Mikopo ya kilimo, dhamana ya kwanza inakuwa ni nyumba, lakini kadhalika shamba. Hivyo ndio vinavyodhamini nini? Mkopo. Na tunafanya hivyo kwa sababu gani? Kwenye eneo letu bado tuna zile changamoto ya kuthamini kile tunachokuwa tumekipata. Ukimpa mtu asipokuwa na kitu cha uwajibikaji, pesa zitatumika tofauti. Lakini akijua kwamba bana kuna dhamana yangu nimeweka, atalima na atavuna. Wasiogope kuja kukopa, kwa sababu ukilima eka moja na mwakani ukalima tena eka moja, unakuwa hujaendelea. Benki tunachokitamani, mwananchi akiwa amelima eka moja, mwakani alime eka zaidi ya moja, alime eka tatu, eka tano. Na hicho ndio tunachokifanya na ndio furaha yetu. Na sisi kuweka dhamana, sio tunamwambia mkulima aweke dhamana yake kwa maana ya kwamba tutauza mali yake. Tunaweka kwa maana ya kwamba aone thamani ya pesa anayofanya nini, anayopewa na benki. Hatumwambii mkulima weka dhamana kwa maana ya kwamba aidha tuuze au tufanye nini, ila isipokuwa awe na uchungu katika kile anachofanya nini, anachokifanya. Lakini kadhalika akiweka na shamba lake atakuwa na uchungu wa kulitunza vizuri, si ndio? Hatoliuza, atajua kwamba hiki kitu nimekitumia kupata pesa benki. Na tunachokiamini kwa riba yetu ni 9%. Kwenye riba hii unapompa mkulima yeyote hakuna mtu anaona kama ni mzigo. Lazima mwakani atakuja tena atakwambia atakopa tu. Na anapokuwa anakopa, sio anakopa kwamba kwa maana ya kwamba ni amekwama. Anakopa kwa maana ya kwamba kama kwa mwaka huu alilima eka kadhaa, mwaka fulani ataongeza eka kadhaa. Na ukifuatilia kwa Namtumbo, nenda kwenye uzalishaji. Kila mwaka baada ya mwaka mauzo ya mazao yote, iwe ufuta, mahindi, vimekuwa vikipanda kwa zaidi ya 100%. Hii yote inatokana na kwamba pembejeo zile zinakwenda mahali husika. Kwa mkulima ukimpa tu pesa tu hivi, sio mkulima tu, mtu yoyote, chukua hii kafanye hiki, ukikuwa hamna mwongozo wote, ile pesa inafanya nini? Inapotea. Tunachokisisitiza ni hapo tu kwamba ile unapokuwa unaambiwa labda weka dhamana yako au nini, wakulima wasichukulie kwamba hii ni kwa ajili ya aidha benki nataka kutufilisi au nini. Ile ni kumfanya mtu aone thamani. Kwa wilaya yetu ya Namtumbo bado tuna changamoto ya dhamana nyingi zina thamani ya chini. Kwa hiyo tunapokuwa tunawaunganisha kwenye vikundi, kwa hiyo unaweza kukuta kikundi kimoja kinachukua mkopo wa milioni 50, 100 mpaka 200. Lakini ukimchukua mtu mmoja akaja kuomba mkopo, utakuta dhamana na mradi haviendani. Lakini wanapokuwa wengi, kwanza inawarahisishia kupunguza gharama. Kama ni kuja kwenye shughuli za mikopo, watakuja viongozi. Kama ni kwenye nini shughuli zote, wao wenyewe watakuwa kwa pamoja. Lakini anapokuwa ni mtu mmoja, gharama nazo zinakuwa ziko juu, asafiri kutoka kijijini aje mpaka mjini. Lakini kwenye kikundi inarahisisha, wao wanakuwa wanajuana tabia, wanalima hata kwa kushirikiana. Kwa wengine wanalima mpaka kwa kushirikiana, wanatafutiana masoko, wanafanya nini. Mtu anapokuwa binafsi, gharama ni kubwa, atajitafutia soko mwenyewe, atabidi ajisafishe mwenyewe kutoka mjini kuja wapi. Lakini wakiwa kwenye vikundi, ukikaa ukiangalia kwa sisi kwenye maisha yetu ya Kitanzania, kuna mkulima hata kuipata shilingi 1000 tu ni shughuli. Lakini kupitia vikundi wao wenyewe wanawezeshana, fulani nenda benki hivi na hivi, mwisho wa siku wanapata ule mkopo, wanalima na wanavuna, wanafanya nini? Wanalipa. Kwenye hii mkopo binafsi kwa sisi kama benki sio kwamba ni pakubwa, kwa sababu sisi tuna support 40% ya kile anachokifanya. Sio kwamba tunatoa 100%, hatupendi kumuumiza mkulima. Ukitoa 100% maana yake ile mradi unakuwa ni wa benki. Lakini sisi tunatoa 40% ili mkulima anapokuwa amelima kiwe kikundi, mwisho wa siku kivune, kitulipe sisi, kibaki na hela yake ya matumizi, labda kama ni kikundi na mtu binafsi, na mwisho wa siku aweze kulipa mkopo bila changamoto yote. Lakini tukiwapa hela nyingi na tukawapa kwa 100%, maana yake kama ni shamba tumekata msitu benki, tumevuna sisi benki, mwisho wa siku atakachokivuna chote ataona hata yeye mwenyewe mzigo kuja kufanya nini? Kulipa benki. Kwa hiyo ni ile 40% tu tunaisupport. Na kwa wakulima wetu ukifuatilia wilaya ya Namtumbo so far ni zaidi ya 100% tumewafikia. Ukifika kila kwenye shamba aidha wakulima watatu, lazima utakuta wakulima wawili wamekopa NMB. Ukifika kwenye wakulima watatu utakuta wakulima wawili wamefanya nini? Wamekopa kupitia NMB, na wamekopa kwa hiyo mikopo ya nini? Ya vikundi. Changamoto kubwa ya kuwafanya wao kwenye vikundi ni zile dhamana haziwezi kutosheleza kumfanya mtu binafsi hapa. Kwenye mikopo ya kilimo, dhamana ya kwanza inakuwa ni nyumba, lakini kadhalika shamba. Hivyo ndio vinavyodhamini nini? Mkopo. Na tunafanya hivyo kwa sababu gani? Kwenye eneo letu bado tuna zile changamoto ya kuthamini kile tunachokuwa tumekipata. Ukimpa mtu asipokuwa na kitu cha uwajibikaji, pesa zitatumika tofauti. Lakini akijua kwamba bana kuna dhamana yangu nimeweka, atalima na atavuna. Na sisi kuweka dhamana Sio tunamwambia mkulima aweke dhamana yake kwa maana ya kwamba tutauza mali yake. Tunaweka kwa maana ya kwamba aone thamani ya pesa anayofanya nini, anayopewa na benki. Hatumwambii mkulima weka dhamana kwa maana ya kwamba aidha tuuze au tufanye nini, ila isipokuwa awe na uchungu katika kila anachofanya nini, anachokifanya. Lakini kadhalika akiweka na shamba lake atakuwa na uchungu wa kulitunza vizuri, si ndio? Hatoliuza, atajua kwamba hiki kitu nimekitumia kupata pesa benki. Na tunachokiamini kwa riba yetu ni 9%. Kwenye riba hii unapompa mkulima yeyote hakuna mtu anayeona kama ni mzigo. Lazima mwakani atakuja tena atakwambia atakopa tu. Na anapokuwa anakopa sio anakopa kwamba kwa maana ya kwamba ni amekwama. Anakopa kwa maana ya kwamba kama kwa mwaka huu alilima eka kadhaa, mwaka fulani ataongeza eka kadhaa. Na ukifuatilia kwa Namtumbo, nenda kwenye uzalishaji. Kila mwaka baada ya mwaka mauzo ya mazao yote, iwe ufuta, mahindi, vimekuwa vikipanda kwa zaidi ya 100%. Hii yote inatokana na kwamba pembejeo zile zinakwenda mahali husika. Kwa mkulima ukimpa tu pesa tu hivi, sio mkulima tu, mtu yoyote, chukua hii kafanye hiki, ukikuwa hamna mwongozo wote, ile pesa inafanya nini? Inapotea. Tunachokisisitiza ni hapo tu kwamba ile unapokuwa unaambiwa labda weka dhamana yako au nini, wakulima wasichukulie kwamba hii ni kwa ajili ya aidha benki nataka kutufilisi au nini. Ile ni kumfanya mtu aone thamani ya pesa ambayo amefanya nini, amepewa. Kwa mwisho wa siku ataitumia vizuri. Na niwapongeze wananchi wa Namtumbo pamoja na maeneo jirani, ni sehemu ambayo wanafanya vizuri. Tukiwa wakulima wote tunaokuwa tunawakopesha zaidi ya 95% huwa wanalipa vizuri. Yaani ukifuatilia wanaokuwa wanayumba yumba na penyewe inakuwa imetokea sababu fulani ambayo ni ya msingi, aidha 5% kushuka. Wilaya yetu tu wakulima wengi walipendekeza kwamba wakipata mikopo kuanzia tarehe 1 mwezi wa 10 mpaka tarehe 20 ya mwezi wa 12, hicho ni kipindi mwafaka kwa wao kupata nini? Mikopo. Lakini kwenye ulipaji ni kipindi kuanzia mwezi wa 7 tarehe 1 mpaka tarehe 30 mwezi wa 9, ndicho kipindi ambacho tunakuwa tukikusanya. Kama sasa hivi ninavyozungumza ni kipindi ambacho wakulima wanakuja matawini kulipa mikopo yao, yani wanakuwa wanarejesha yale marejesho. Kwa hiyo itakapofika tarehe 1 mwezi wa 10 tunaanza tena msimu. Hii tumeipata kutoka kwa wakulima wa wilaya nzima. Tulizunguka tukawa tunachukua maoni ya kila wakulima, tukawa tunayajumuisha, tukakuta asilimia kubwa wamependekeza tarehe 1 mwezi wa 10 mpaka tarehe 20 mwezi wa 12 kwa mazao ambayo yanalimwa kwenye wilaya yetu. Na ukiyafuatilia kwa sasa hivi utakuta watu wote, wakulima wote ndio wako wanafanya nini? Wanavuna. Ukija kwenye mahindi wameshavuna, ukija kwenye ufuta wameshavuna, ukija kwenye mbaazi wanaelekea kuvuna. Kwa hiyo inapofika tarehe 30 mwezi wa 9 basi wakulima wanakuwa wameshafanya nini? Wameshalipa yale mazao. Kikubwa tu nizidi kuambia wakulima wetu wasiogope, waendelee kutuunga mkono na wafike benki.
Agustivo High School inayotangazia nafasi za masomo kwa kidato cha tano katika taasisi za PCM, PCB, PGM na CBG. Pia kuna taasisi za HGL, HKL, HGE, HGK na EGM. Shule iko Mbinga mjini mkoani Ruvuma na iko katika mazingira mazuri na walimu bora katika ufundishaji na imekuwa ikifanya vizuri katika mitihani ya kitaifa. Agustivo High School pia inawatangazia nafasi kwa wanaorudia mitihani ya kidato cha 4 na 6 na watakaosoma kidato cha 5 huku wakisafisha viti vyao. Shule ni ya bweni kwa wavulana na wasichana. Karibu Ruvuma, karibu Mbinga mjini, karibu Agustivo High School. Hekima ni chemichemi ya uzima.
Mkuu wa shule ya sekondari Ruhuwiko inayomilikiwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania anatangaza nafasi za masomo ya kidato cha tano kwa mwaka 2025-2026. Shule ipo Songea mjini, barabara kuu inayoelekea Mbinga Peramiho. Masomo yataanza rasmi tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2025. Shule inafundisha masomo ya sayansi, biashara na sanaa kwa michepuo ya PCM, PGM, PCB, PMC, CBG, EGM, HGE, EKA, HKL, HGK, HGL na tahasusi zote mpya zipo. Shule ni ya bweni na kutwa na inapokea wanafunzi wa dini zote. Kwa mwaka 2024 shule ilifaulisha kwa kutoa Division 1 178, Division 2 96 na Division 3 7. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Ruhuwiko au kwenye website ya shule ya www.ruhuwikoschools.ac.tz au piga simu namba 0762818180. Nyote mnakaribishwa.